Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa masomo yangu, nawapenda sana, na pia napenda kuanza kuwashukuru sana nyinyi kwa sababu ninatoa masomo mnayapokea uzuri na mnanielewa sawa sawa, sababu huwa napenda nimweleweshe mtu moja kwa moja aweze kunifahamu nini ninachokiongea na nini nimekusudia, ili kusudi tuweze kwenda pamoja. Asante sana. Kwanza kabisa naitwa Babu Haji, Dr. Babu Haji au Soda ya Ngeni. Asante sana Bwana Lasi kule Kigoma, anapenda sana hiyo jina ya Soda ya Ngeni. Asante sana, wabeja sana. Mada yangu ya leo inasema kwamba maajabu ya kitunguu swaumu katika tiba na uchawi. Ndugu zangu, kwanza kabisa kama hujasubscribe katika channel yangu, basi nakuomba usubscribe ili tuendelee kuwa pamoja, ili vipindi viwe moto moto, uendelee kupata vitu elimu mbalimbali. Hata kama hunipendi mimi, basi naomba upende masomo yangu ili kusudi tuweze kuwa pamoja inshallah. Mjuzi zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza naomba dua kwa wale ambao wenye kuwa na mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu awaondoshe mitihani hiyo, na kwa wale wenye kusumbuliwa na mashaitani mbalimbali, majini, mikuli, vinyamkela, vipande, maembe, basi Mwenyezi Mungu awaepushe na mitihani hiyo inshallah. Na kama vile ulikuwa unahitaji labda vitu mbalimbali, fimbo zipo, unahitaji pete, pete zipo, unahitaji card zipo bado, na kama utakuwa unahitaji dawa ya kuondosha mapepo, visiki, vinyamkela na kadhalika, maradhi, mikosi, ipo inaitwa fusho chafu, au ukifika dukani kwangu sema nyungu chafu, au pia unaweza ukaagiziwa mahali popote pale ulipo kwa gharama shilingi 10,000 na gharama ya kutumia inshallah. Na kama utakuwa unahitaji kitu chochote, basi piga namba ya 0767393934 ili iwe wepesi wa kupokelewa na kutumiwa mzigo wako. Utapokelewa na Bwana Huseni inshallah, mambo yatakwenda uzuri kabisa. Manake mimi mara nyingi kupokea simu ni mtihani, kwa sababu ninashinda na pilika nyingi sana. Huwezi kuwa labda unamtizamia mtu shida gani inamsumbua, au labda aidha uko na watu mna jaribu kuangalia ni jinsi gani unaweza kunusuru kitu fulani, halafu bado naachwa napokea simu, inakuwa ni mtihani kidogo. Lawama ni nyingi najua, lakini haina budi. Ndio maana tunatoa namba tatu. Ukikosa hii unapiga hii inshallah taala. Mimi mida yangu ya kupokea simu mnaijua. Asante sana. Kitunguu saumu kwanza kabisa hii ni moja ya kitoweo, kiungo katika mboga, wengi tunakitumia sana, lakini kitunguu saumu ni dawa mzuri sana ya kuweza kukusaidia au kukutibu maradhi mbali mbali ya nje na ya ndani pia. Kitunguu saumu huondoa mikosi. Huondoa mikosi. Utafanyaje ili uweze kuondoa mikosi? Basi inshallah endelea kusikiliza klipu hii ili uweze kupata manufaa ya kitunguu saumu. Kitunguu saumu huondoa mikosi. Kitunguu saumu ni kinga ya mji. Kitunguu saumu hufukuza majini. Kitunguu saumu hutibu meno kwa wale ambao wanasumbuliwa sumbuliwa na meno. Kitunguu saumu huondosha visilani, mikosi, mabaraa. Hutibu jipu pia kitunguu saumu. Taelekeza ni jinsi gani utafanya. Kitunguu saumu husambaza jipu.
Kama una jipu ambalo limegoma kusambaa, basi unaweza ukatumia jipu na dawa ya mswaki, nitawaelekeza bado. Pia vile vile kitunguu saumu ni uchawi wa kumtia adui mkosi. Utafanyeje? Basi katika klipu hii nitawafundisha ni jinsi gani unaweza kufanya majambo hayo, na pia kulinda maiti asiibiwe na wachawi. Kuna wale wachawi ambao unakuta kwamba anakwenda katika kaburi, anamuita mtu, anaitika, anamtoa hivyo, lakini kitunguu saumu inaweza ukamfunga maiti wako asiweze kuibiwa. Usifikiri watu wanaiba pesa tu, wanaiba mpaka maiti, wanaiba mpaka jeneza, wanaiba mpaka nguo wanazozivaa maiti. Binadamu wallahi tumekuwa ni hatari sana na tumekuwa ni mtihani pia vile vile. Pale pale maimunya. Asante sana. Na pia vile vile kitunguu saumu hiki ni fusho la dua mbaya. Unaweza ukasema na kuna dua nataka kusoma, labda kuna mtu ananifanyia ubaya, nataka nijaribu kumchalaza kidogo, au nahitaji tu nimpige birhati kalil tatrit urani muziyat bazir trakhabar hasha almash hutul qad naud barshani kadhihirna musharakh, mpaka mwisho nizirudie mara 100 kwa ajili ya kumpiga mtu. Basi tumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu kinaingia katika fusho chafu, kinaingia pia katika nyungu ya kuondosha mapepo, kinaingia katika dawa nyingi sana kitunguu saumu. Utafanyeje? Basi endelea kusikiliza klipu hii, utapata faida kubwa sana ya kitunguu saumu. Kitunguu saumu pia hufukuza ndoto mbaya. Kitunguu saumu hufukuza ndoto mbaya. Kitunguu saumu pia hutibu zongo. Zongo ni ugonjwa ambao kaucheo kadogo sana, lakini ni tatizo kubwa sana. Zongo ni ugonjwa mbaya, ukicheza unaweza ukakuangamiza au nurukucha kabisa. Asante sana. Pia kitunguu saumu ni tiba ya kutibu ugonjwa wa kuku, yale magonjwa ya mamudondo yale. Asante sana. Utafanyaje? Sikiliza clip hii mpaka mwisho, utapata faida ya kitunguu saumu. Kitunguu saumu pia huua uchawi wa miguu. Kama mtu anasumbuliwa na miguu, miguu inawaka moto, miguu inamtesa, anafanyeje? Basi inshallah nitakuelekeza ni jinsi gani unaweza kufanya ili kuweza kujitibu kwa kutumia kitunguu swaumu. Asante sana na wabeja sana. Tunaanza na jinsi gani unaweza ukamtibu mtu mikosi kwa kutumia kitunguu swaumu. Ponda ponda kitunguu swaumu, tia katika maji yenye uvuguvugu kidogo. Umeona, ukishatia maji katika maji ya uvuguvugu kidogo, kisha tia na chumvi ya mawe, kisha chukua mkaa wenye moto, ule mkaa utauzimishia ndani ya yale maji ambayo umeyatia chumvi ya mawe pamoja na kitunguu saumu. Utatia kwa manuizi kwa kusema, ninazima uchawi, ninazima mabalaa, ninazima mikosi, ninazima maneno, nindazo rutwe, nindaze bigambo, nindaze mikosi, kama utakavyozimika huu mkaa. Basi ukishamaliza kusema namna hiyo na lile kaa litakuwa limeshazimika, basi nenda kaoge dawa hiyo. Fanya hivyo kwa siku 3, unaoga mara moja tu kwa siku, muda wa siku 3, basi utaona mabadiliko na mambo yatafunguka kabisa. Kitunguu saumu kina siri kubwa sana. Kitunguu saumu kina siri kubwa sana. Hiki kitunguu tunachokiona ni siri kubwa sana. Katika upande wa kinga ya mji, chukua kitunguu saumu punje saba na pilipili kichaa punje 7, funga pamoja, funga katika mlango, basi hawezi kupita mtu yoyote mbaya katika mlango ule. Hiyo ni kinga pia ya kutumia kitunguu swaumu. Na pia hiyo hiyo itakusaidia katika kuzuia upepo mbaya. Kuna upepo ambao tunasema upepo mbaya yanaweza kaingia maradhi nyumbani, watoto wanaugua, mara wanalialia ovyo. Basi kitunguu saumu ni kizuri sana. Na kama mtoto pia vile vile ana tabia ya kulialia ovyo, analia ovyo tu bila sababu, mara anastuka stuka akilala unaona kama vile anaweweseka, basi muoshe kitunguu saumu kiponde ponde, tia katika maji, basi muoshe, kitamsaidia kabisa. Asante sana, asante sana, wabeja sana. Mimi hupenda kumuelewesha mtu vizuri taratibu, na masomo yangu huwa napenda nitoe masomo ambayo mtu atayaelewa vizuri kabisa. Nikitoa somo ni somo la ukweli na uhakika. Wataalamu wenzangu, hakuna mtu anayejua kila kitu, na unaweza kuwa unakitumia kitu kama mboga, kama kiburudisho au kwa dawa nyingine, lakini kikawa na tiba nyingine pia. Kwa hiyo sio kwamba ninawafundisha, isipokuwa ninatoa nilicho nacho, na mimi naweza nikapata mlicho nacho nyie. Wanasema kwamba Wasukuma uzunzwagi naga fyonzi hajifyonzi, anafyonzwa na mwenzie. Wabeja sana. Na pia vile vile kitunguu saumu hiki hiki hutibu meno. Kama una jino lina mdudu na linauma sana, basi ponda ponda kitunguu saumu kisha pachika pale kwenye kale kagiko kale, kwa muda kitawasha kitawasha kisha kitaacha, basi unamaliza unasukutua. Fanya hivyo usiku ukitaka kulala kwa muda wa siku 7, yule mdudu anakufa kabisa. Asante sana. Na kitunguu saumu hiki hiki hutibu jipu, ni dawa ya jipu pia vile vile. Unaponda ponda kile kitunguu saumu, kisha kiponda ponda utatia katika, unachanganya na dawa ya mswaki, kisha unabandika mahali penye jipu. Lile jipu litavutwa, yule mdudu atatoka nje. Basi utabandika usiku, ukiamka asubuhi yule mdudu atakuwa amekwisha kufa. Ukitumbua tayari hicho kijipu kitapona kabisa. Inaivisha jipu haraka na pia inaua mdudu wa jipu. Na hata kama wale ambao unakuta kwamba labda kidole kinakuwa kama vile kinavilia, kidole kinavilia nini, kama kinatengeneza usaha, wanaita ugonjwa wa mdudu. Pia vile vile inasaidia sana kuua yule mdudu. Asante sana, mdudu wa kidole. Na kitunguu saumu hiki hiki pia husambaza jipu. Kama unataka jipu lisambae tu, unaweza ukapaka pembeni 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 jipu katikati, basi ile jipu litasambaa au litajikusanya sehemu moja, litaondoka. Pia kitunguu saumu ni uchawi wa kumtia adui nuksi. Unafanyeje? Chukua kitunguu saumu na athari ya unayetaka kumfanyia ule uchawi, lakini usifanye hovyo hovyo. Si kwamba nakufundisha ili uweze kuharibu watu, hapana, isipokuwa nakufundisha for emergency. Hii ni shule ya uchawi na Babu Haji. Uchawi ni nini? Uchawi sio kwamba labda kwenda kumloga mtu au kumfanyia mtu kitu kibaya, hapana. Hata kubadilisha kitu kikawa kingine pia ni uchawi. Na pia vile vile uchawi unaweza ukabadilisha labda nini ile ukatengeneza labda jumba la konokono. Ni jumba la konokono linaonekana jumba la konokono, lakini hatima yake ukaligeuza na kulibadilisha likawa kitu kingine ambacho kinaweza kuna uchawi, kuna muujiza. Muona hivyo vitu vyote tunaweza tukasema ni uchawi. Wabona ruru, nitakuja kutoa clip moja ambayo inasema nini maana ya uchawi, uchawi ni nini, na uchawi unasababishwa na nini ukaitwa uchawi, na ni kwa nini tunakuwa wachawi. Kuna mchawi Kuna mshirikina. Sasa ambao hawana ilmu, mchawi wanamuita mshirikina. Mchawi ni mwanasayansi ambaye ana uwezo wa kutengeneza hiki akaongeza na hiki akajumulisha na hiki akatengeneza kitu akakufanya kuwa zombi. Huyo ni mchawi mbaya. Mchawi anaona kwamba kuna uchawi sasa, unaona kwamba mji wangu unateteleka, nimekaribia kuachika, anatafuta alternative. Hivyo English day alternative, yani anatafuta njia ya ziada ya kuweza kumkamata mme wake au mke wake ili waweze kuishi kwa salama. Mfano kama mimi bwana, ukweni shida, ukweni ni shida, inafikia mpaka kiasi mama mkwe au baba mkwe au nani wanaletaleta vidawa, mlishe babu, fanya hivi ili awe hivi, awe taira taira, awe hivi, lakini unakuta kwamba labda huenda ikawa ni mbaya au ni nzuri au anatengeneza, ule nao ni uchawi. Ila sasa kama mtu anakufanyia mazengo ili uwe taira taira, uwe unampa tu pesa, ukipata senti zinaenda ukweni, huo ni ujinga, kwa sababu mwanao hatajenga, bali sasa wewe unabomoa mji wa mwanao. Na nyinyi wakwe mwache hizo tabia. Kuna sehemu ya kufanyia uchawi na kuna sehemu ambayo sio ya kufanyia uchawi. Hiyo ni message send imekwenda na amenipata. Na wewe mganga unayetoa dawa za kwenda kumroga Babu Haji, jichunge sana, utaenda na maji. Ilmu al-ghaib, kila mtu na ilmu yake. Asante sana. Wewe ukiwaambia nitajie jina, kwambia Haji Msali, mwambie tena nenda kabisa. Kama ni kahela chukua kahela kake kamkaa masikini, weka mfukoni, achana naye. Hizo ni habari za kitunguu saumu. Tunaendelea na kitunguu saumu, manake stori zikizidi na haribu maneno. Umeona bwana, hiyo ni habari za kitunguu swaumu. Kitunguu saumu pia vile vile kitunguu saumu hiki hufukuza ndoto mbaya. Chukua kitunguu saumu pamoja na mkaa, funga pamoja, weka mahali unapo peleka kabishwa kako, basi inshallah ndoto mbaya zitaondoka kabisa. Na kama atakuja mtu ambaye ni mbaya, basi utamuona katika usingizi. Inaleta hisia za kumuona mbaya wako. Hiyo ni kitunguu saumu. Hutibu magonjwa mengi. Kitunguu saumu ni dawa ya malaria sugu. Kama una malaria ambayo haisikii dawa, chukua kitunguu saumu kiponde ponde, kisha unatengeneza vitonge vidogo vidogo kama vya ugali vile, kama vitembe vidogo vidogo hivi, tu vidonge vidogo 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 vidogo, tuwe 12. Ina maana utatumeza asubuhi tuwili, mchana tuwili, jioni tuwili. Umeona imekuwa 6 o'clock, yani tumekuwa 6. Na kesho utafanya hivyo hivyo. Na maji ya kumezea, chemsha mchicha. Mchicha kama mchicha, chemsha kabisa uchemke, yale maji yake ndiyo ya kumezea ile kakitunguru saumu. Malaria hakuna, utakunya kidogo kama njano njano hivi na nini, vyote vitaondoka. Utakuwa umesalimika na ugonjwa wa malaria. Hiyo yote ni kitunguru swalumu. Unaona bwana, kitunguu saumu pia ni dawa nzuri sana ya kutibu kuku. Kuku kama zina mera mera hivi, zinaleta ujinga ujinga hivi, basi unaweza ukazitibu kwa kutumia kitunguu saumu. Ponda ponda kitunguu saumu pamoja na matunda ya ndulele, tia katika chombo wanachokunywea wale kuku, alafu wao wanakunywa kidogo kidogo humo, basi inatibu ugonjwa wa mdondo. Hiyo yote ni sifa za kitunguu saumu. Kitunguu saumu pia hutibu uchawi wa miguu. Tibu uchawi wa miguu. Unakuta mtu mwingine miguu inawaka moto, mara miguu inavimba, mara inafanyaje, basi ponda ponda kile kitunguu saumu, tia katika mafuta ya taa, upaka Muda wa siku 7 hilo tatizo hutoliona, hata kama ulikuwa ni uchawi. Chukua hiyo dawa, huo unapakaza, unapakaza, unapakaza usiku ukitaka kulala, unavaa kama ni soksi kusudi sikunukie nukie. Basi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ile siku ya tatu utaacha, utaanza kupaka kama dakika 20 hivi, alafu unaosha ile miguu. Unapaka kama dakika 20, unaosha ile miguu, kwa sababu huwa ina tabia ya kuvua gamba kama nyoka. Hizo zote ni sifa za kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kina mambo mengi sana mazuri makubwa sana, na kinaweza kukusaidia pahali pakubwa sana. Kwa wale wenye kuwa na madonda ya tumbo, basi jitahidi kumeza tembe za kitunguu saumu, ni nzuri sana. Unaanza kidogo kidogo tu, unaanza na tembe moja asubuhi, tembe moja jioni. Baada ya siku 3 unaendelea 2 asubuhi, 2 jioni, hivyo hivyo unapanda 3 asubuhi, 3 jioni, unapanda hivyo hivyo 4 asubuhi, 4 jioni, mpaka, kwa sababu ukivianza kwa ghafla vitakusababishia nini, kuchoma tumboni. Asante sana. Kidogo kidogo ni dawa, ni tiba nzuri sana ya madonda ya tumbo, na pia hiyo ni njia ya kuweza kukufungulia kizazi. Kitunguu saumu kina mambo mengi sana. Ukichukua kitunguu saumu ukaponda ponda ukachanganya na chumvi ya mawe, kama biashara yako imefunga, basi deki jioni wakati unataka kufunga, kisha funga duka lako vizuri. Asubuhi kama dawa ya kusafisha, safisha, basi utaona mambo yatakavyobadilika kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza, ila usisahau kusubscribe ili uendelee kupata masomo yangu. Waweja sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.